Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe tena kwenye channel hii siku ya leo kwa ajili ya kupeana ufafanuzi wa kuweza kubashiri katika michezo hii ya football. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi nikusii ama nikuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Niwashukuru wale wote ambao wanafuatilia kanuni hizi. Kanuni hii ambayo bado tupo tunaendelea nayo ya both team to score, kwa kweli inafanya vizuri, na leo ni mfululizo wa siku ya saba, bado tunaendelea katika both team to score. Nimesema kwamba kanuni hii ya both team to score sitoiacha mpaka pale itakapozingua, na itakapozingua mara mbili. Itakapozingua mara mbili basi nitaiacha na tutaenda katika mifumo mingine. Mifumo bado iko mingi sana inatusubiri katika bashiri zetu. Kanuni hii ya both team to score kiukweli inafanya vizuri sana, na watu wengi wanasema kwamba bwana, kanuni hii ya both team to score inafanya vizuri sana, sema tu game ni moja. Game kweli mimi napata ni moja katika mifumo ya mahesabu na katika mifumo ambayo imewekwa. Kiukweli unajikuta kwa siku nzima unapata game moja ama mbili, lakini usikate tamaa, ni bora upate game moja ambayo inakuletea mafanikio mazuri kuliko ukapata game nyingi ambazo zinakuwa zinakuletea matatizo katika fedha. Usikubali kupoteza fedha yako kirahisi rahisi. Usikubali kupoteza fedha yako kirahisi rahisi. Unajua kuna mtu mwingine anatafuta maodds mengi alafu anaweka hela ndogo akitarajia kupata pesa nyingi. Huwezi, utapata kwa bahati nasibu, lakini katika mifumo ya utafutaji huwezi kufanikiwa kirahisi kwa njia hizo. Ni bora utafute odds ndogo alafu wewe ndio uweke hela nyingi. Katika mfumo wa utafutaji wanasema hivi, ni heri wewe uwekeze kikubwa ili upate kikubwa zaidi kulikoni uwekeze kidogo utarajia kupata kikubwa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa leo nimekuletea tena kanuni ya both team to score kama kawaida. Bado tupo katika mfululizo wa both team to score. Leo nimekuletea mfumo tena huu hapa. Kuna mtu mmoja aliniuliza, alinitumia message WhatsApp akaniuliza kwamba hivi mimi nagunduaje kwamba game hii inatoa GG? Kwa sababu mtu huyu aliuliza kwa sababu toka tumeanza kujifundisha mifumo hii ya both team to score mpaka leo ni siku ya saba tunaendelea kuwini tu, hatujawahi ku lose. Sasa ananiambia inakuwaje, nitafanyaje? Mimi nataka nikujibu kitu kimoja kwamba hilo swali lako ni gumu katika jinsi ya kukujibu, lakini naweza kukujibu tu kwamba tunagunduaje kwamba game hii inatoa both team to score ni kwa sababu ya mahesabu. Na mahesabu yenyewe ni kwa sababu game imewekewa namba kama jinsi unavyoona hapa kuna namba, hizi ni namba. Kwa hiyo kama hizi ni namba, basi tunatumia namba hizi hizi kufanya mahesabu na kupata majibu kamili kwamba game hii katika mfumo huu wa mahesabu, basi game hii inatuletea majibu ya both team to score. Kwa hiyo ni mambo tu ya kielimu zaidi. Ukitaka kujifundisha wewe ni cheki WhatsApp, nipigie simu, naweza nikakuelekeza jinsi ya kufanya mahesabu na kuweza kufanikiwa kujua gemu hii ina ubashiri gani, hata kama gemu hauzijui. Kwa hiyo ni mambo tu ya mahesabu na elimu kidogo. Sasa leo tafuta mfumo huu, game leo zipo, tafuta mfumo huu, na mfumo huu nimeziona, ziko game leo nimeziona zenye mfumo huu. Hakikisha home ana namba hii, haijalishi draw ama away, lakini tafuta home yenye odds 1.66 home. Baada ya kupata game hii utaklik.
Baada ya kukliki, basi moja kwa moja utaenda kwenye both team to score. Kwa nini tunaenda kwenye both team to score? Ni kwa sababu ya mfumo na mahesabu ambayo tumeyafanya yameturidhia kubashiri both team to score. Haijalishi odds ni kubwa, haijalishi odds ni kubwa. Gemu hii tunatarajia itoe 1-1. Ya gemu hii tunatarajia itoe 1-1, 1-1 au 2-1. Kwa hiyo ikiwezekana basi iwe 2-2. Kwa hiyo wanao bet correct score, kama hautojali unaweza uka bet correct score katika mifumo mitatu 1-1, 2-1 au 2-2. Sasa hiyo inaweza ikakupa shida sana, wewe usipate shida sana. Mfumo huu nimekuletea ni rahisi sana. Both team to score, haijalishi odds ni kubwa, lakini kwa kutazamia mfumo huu wa home. Kwa hiyo unaweza ukatafuta game hizi, game zipo, unaweza ukazitafuta. Unaweza ukakaa chini na ukazitafuta. Kumbuka tu kwamba kanuni zote tunazozitumia unaweza pia ukazitumia hata leo. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchanganya kanuni za both team to score zote ambazo tumezitoa, unaweza ukazichanganya. Kwa hiyo ukipata game ambayo ilitumika jana, juzi ama na siku nyingine, unaweza ukazitumia tu, kwa sababu kanuni hizo zipo katika mahesabu sahihi kabisa. Kwa hiyo ukizipata unaweza ukazitumia tu bila shida. Unaweza ukanicheki WhatsApp. Mimi nimesema kwamba ukinicheki WhatsApp usinitumie message, yani usiniletee mada kwa njia ya message. WhatsApp imerahisisha, unaweza ukanitumia audio tu kajielezea kwamba bana, mimi kuna game hii na hii na hii nataka ufafanuzi, basi tunasaidiana katika ufafanuzi. Ukinitumia message da inakuwa ni issue sana mimi kuandika message na kukujibu, labda tu tusalimiane, mambo vipi, shwari shwari, hiyo inakuwa poa. Lakini ukiniambia bwana, hii game nimeweka, nilikuwa nataka niweke magoli matatu, vipi ukiicheki hapa inakuwaje? Kwa njia ya message haitowezekana. Nimekuruhusu wewe nipigie tu simu, nipigie simu kwa WhatsApp au nipigie simu kawaida, alafu tuzungumze. Game zipo, game zipo, game zipo, game zipo, game zipo. Tafuta game, ukipata game zako hata mbili, both team to score, mambo yanaenda vizuri kabisa. Ukipata game zako mbili, mambo yanaenda vizuri sana. Mambo yanakuwa yanaenda vizuri sana. Kuna game wako wanazipunguza, kwa mfano kama hii hapa ilikuwa iko sahihi, lakini naona imeshapunguzwa, na ikipunguzwa tayari mahesabu yanakuwa yanaenda tofauti, kwa sababu sisi tunacheza kwa mahesabu. Kwa hiyo game ikishapunguzwa namba yap, ndo ile okay, nikajua ndo okay, ndo ile ile. Sasa game hizi zinaenda kwa mahesabu. Kwa kukuta namba imeshaguswa imepunguzwa, basi achana nayo tu, achana nayo okay. Basi unaweza ukazitafuta game tena kwa wakati mwingine. Unajua namba huwa zinabadilika badilika kulingana na time.